A section of worshippers at the Seventh-day Adventist Church in Karura, Kiambaa Sub-County on Sunday morning staged a protest at the church's main gate after they were denied entry during a scheduled youth fellowship service.
Worshippers say they found the gate locked and heavily guarded by police.
Efforts to gain entry into the church resulted in a scuffle that left one of the worshippers nursing injuries.
The aggrieved congregants have accused the church's management of allegedly grabbing parts of institution's land.
What was meant to be a Sunday of a youth fellowship service at the Seventh Day Adventist Church in Karura, Gachie in Kiambaa Sub-County, would quickly turn into a day of tension and drama. The members of the church who had turned up for the service were met by a locked gate, with the compound heavily guarded by a contingent of police officers alongside security personnel from the Radar Security Services.
Ilikuwa vijana waingie kwa maombi, lakini kufika kwa geti wakakuta geti imefungwa. Ndio washirika vile tumekuja hapa sasa kususana, ndiye tunaona vile wakaitana polisi na hii company ya Rada. Sasa tunashindwa hata kuingia. Sasa hiyo ndio msosano iko. Hatujui kama neno la Mungu inafanywa namna hiyo. Sasa inaonekana ni biashara na kuna kitu wanapigania.
Wamefunga geti ya kanisa, wamefunga kanisa na kufuli. Hata tukiwaambia tuende kujisaidia kwa choo hawataki.
Tension would escalate when an attempt was made to force entry into the church compound, leading to a confrontation with the security officers.
Kama mshiriki, kosa nililofanya ni gani la kutoingia katika kanisa ambalo ninashiriki kwalo? Msimamo wetu ni kwamba kanisa hili ni la Mungu, si la mtu, liweze kufunguliwa ili kila mwenye dhambi, mtu yoyote aliye na haja ya kumuona Mungu aingie alilie Mungu wake kanisani.
Wanasema watu wazingie siku zingine tukuje Saturday. Nashindwa kanisa la Mungu linafukuzwa watu. Jamani, tunahubiri nini?
The scuffle left one of the church elders, identified as Joseph Ogindo, nursing injuries.
Elder wetu amepigwa na serikali hapa, sijui ni serikali imempiga ama ni wao watu wa CKC wamempiga. Saa hizi tuko na kesi bado huko ndani, tunataka tuambiwe sisi haki yetu kama Wakristo ni gani?
But according to the members, there lies more than just what meets the eye.
Hii kiwanja iko hapa chini hapa hivi ndiye wanapigania, ni kama wanataka wachenge kitu kama pangi hapa ama waweke biashara. Licha ilijengwa ni eneo la kuabudia.
The aggrieved congregants are accusing the management of the church of orchestrating a scheme to grab part of the institution's land earmarked for development without the knowledge or the consent of church members.
Tunataka tutetewe. Hii ground wanataka kuichukua, wanaichukua waifanyie nini? Sababu ni ground ya kanisa. Hii kanisa imekuwa ni miaka mingi sana. Sisi ni wachanga, lakini tumekuta hili kanisa.
Na sisi shamba si yetu, wala tunatetea haki ya kanisa. So tunashindwa hao viongozi wanatueleza nini na tunaelekea wapi, na watupe mwelekeo.
John Kahiro for Sunday Express.